Shalom, shalom. Asante Roho Mtakatifu. Ninakukaribisha tujifunze tena, ninakukaribisha tujifunze katika neno la Mungu, tujifunze baadhi ya kanuni, tujifunze baadhi ya vitu ili kusudi viweze kukufanya wewe kuwa mtu mkuu. Ninataka tuangalie kwa nini watu wengi wanashindwa kufikia makusudi yale ambayo Mungu aliachilia ndani yao kwa sababu ya kuwaiga ama kuwafananisha ama kujifananisha na watu wengine. Kila mtu aliyezaliwa ana kusudi lake. Kila mtu aliyezaliwa ana kusudi lake. Kila mtu aliyoletwa hapa duniani ana kusudi lake. Mimi nina kusudi langu, wewe una kusudi lako, yule ana kusudi lake. Siwezi ishi kwa kulinganisha kusudi la mwenzangu, siwezi ishi kwa kufuatisha kusudi la yule, manake sintafanikiwa. Kila mtu aliyopewa kusudi amepewa na neema ya kutembea katika lile kusudi. Ukipewa kusudi la ualimu, unapewa na neema ya kutembea kama mwalimu. Ukipewa kusudi la mchungaji, unapewa na neema ya kuchunga, unapewa na neema ya kulilea lile kusudi. Kwa hiyo ukitaka kustawi usijilinganishe na mtu. Ndio maana mtu mwingine anaweza kuomba, Baba, ninaomba huduma yangu uifanye kama ya fulani. No, hautakiwi kuomba huduma yako iwe kama ya fulani. Ndio maana hata Yesu alisema ninyi mtafanya mambo makuu kuliko hata haya ambayo ninayatenda. Kwa sababu gani? Kila mtu ana kusudi lake. Ukitaka uende viwango vya juu, muulize Mungu, Baba, ninaomba unipeleke kule ambako wewe ulikuwa umekusudia. Kama ulikuwa umekusudia mimi niwe kiongozi, nifanye huduma ya kimataifa, nipeleke kule kule kwenye kiwango cha mataifa. Kama ulikuwa umenikusudia kiwango cha kudumia katika nchi, nipeleke katika kiwango kile kile. Ukiiga maisha ya mtu mwingine unafeli. Kuna mtu anashindwa, Mungu anashindwa kumbariki, anashindwa kumfanyia vile ambavyo alikuwa amekusudia, kwa sababu umemwona mwenzako ana gari ndogo, kwa sababu wenzako hawana, ukabaki kwenye ile ile level. Lakini wewe ulitakiwa uwe na gari kubwa, ila kwa sababu ulikuwa na gari ndogo na ukaangalia wanayekuzunguka hawana, ukaona pale kiwango kile kile ulichopata kinatosha. No, lazima uulize kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni lipi. Usiishi kwa kufanana na mwenzako. Umeona mwenzako amevaa namna hii, unatamani na wewe uvae namna hiyo. Huwezi fanikiwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, ukitaka kuishi kwa kumlingana Mungu au uziishi zile baraka ambazo Mungu ameziweka mbele yako, taka kumjua Mungu, muulize Mungu, nataka kujua mapenzi yako kwangu ni yapi, hatima yangu ni ipi, nikutumikie kwa namna gani, niishi kwa namna gani? Je, mimi ulinileta kwa kusudi lipi? Mimi ulinileta kwa kusudi la huduma, nikutumikie, ama biashara, ama niishi, nikae kwenye taaluma ipi? Kwa sababu siwezi kuona watu wanahubiri na nikapendezwa na wahubiri nikasema na mimi nataka niwe mhubiri. No, siwezi kuona mfanyabiashara na mimi nikasema niwe kama mfanyabiashara. Hapo sitakaa katika mapenzi ya Mungu, hapo nitakaa kwa akili zangu, na hapo Mungu anaweza asinipe kile ambacho alikuwa amekikusudia. Mungu anaweza akafanya kile alichokikusudia nikikaa kwenye nafasi yangu, nikijua mimi Frank Mungu ameniita nisimame kwenye nafasi hii, basi nitasimama pale pale na Mungu ndiye atakayeniinua pale pale. Lakini nikiiga kwa mtu mwingine pale, sitafanya kama vile ambavyo Mungu amekusudia. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, ukitaka kuishi kwa neema ya Mungu, taka kujua mapenzi ya Mungu ni yapi, taka kujua sehemu ya Mungu ni ipi, taka kujua Mungu amekuwekea nini, taka kujua Mungu amekuleta kwa sababu gani. Haleluya! Taka kujua Mungu amekuleta kwa sababu gani. Hujaja bure, hujaja kwa sababu ya kuiga maisha ya watu. Usifanye huduma kwa kuiga mtu.
Usiendeshe maisha, usifanye biashara kwa kumwiga mtu. Ndio maana huwezi ukakuta mwalimu wa ndoa. Mwalimu wa ndoa hawezi akakupa maarifa anayoishi kwenye ndoa yake, halafu yale maarifa uyatumie kwenye ndoa yako, utafeli. Yawezekana yeye wa kwake ni mpole, akikupa aina za kuishi na mtu mpole na wa kwako ni mtu mkali, manake pale atakuwa amekukosesha. Ishi kwa kutaka kujua mapenzi ya Mungu ni yapi. Ishi kwa kutaka kujua Mungu amekusudia nini kwenye maisha yako. Usisome kozi fulani kwa sababu marafiki wanasoma hiyo kozi. Usisome kozi fulani kwa sababu umeshauriwa na watu kusoma ile kozi. Unaweza kusoma kozi ya udaktari, lakini wewe ulitakiwa hata uwe injinia. Kwa hiyo umeiga, umefundishwa, umekaririshwa. Kwa namna hii huwezi kuishi kusudi la Mungu kwako. Kwa hiyo ninataka niwashauri watu wote, watumishi wa Mungu, wafanya biashara, wanayesoma, hata wanandoa, usiseme maisha yako yalingane na maisha ya mtu fulani. Usichukue picha ya mtu kuiendeshea maisha yako. Usichukue utaratibu wa nyumba hii kuendeshea nyumba yako. Usichukue utaratibu wa biashara hii kuendeshea biashara yako. Usichukue utaratibu wa mtu fulani kuendeshea kitu chako, utafeli. Ukitaka kuendesha kitu chako bila shida, muulize Mungu, kipi ambacho umeniandalia? Mungu akubariki sana. Hilo sikiliza, tafakari, alafu utajua Mungu anasema nini kwa ajili yako. Kama hujui utamuulizaje Mungu? Ingia hata kwenye maombi, kaa kwenye utulivu, muulize Mungu, je, kuhusu elimu yangu natakiwa kufanya nini? Muulize Mungu, kuhusu elimu yangu natakiwa kufanya nini? Ukikosa kabisa, nenda kwenye neno la Mungu. Kwenye neno la Mungu kila maisha yako mahali hapa. Wafanyabiashara waliofanikiwa sana wako mahali hapa. Wakulima waliofanikiwa sana wako mahali hapa. Wasomi waliofanikiwa sana wako mahali hapa. Ndoa zilizofanikiwa sana ziko mahali hapa. Kaa kwenye neno la Mungu ujifunze, na utapata maarifa, utapata hekima, utapata kujua Mungu alikuleta kwa sababu gani. Kwa hiyo pia lazima ujue kusudi la Mungu kukuleta mahali hapa. Haleluya, Mungu akubariki. Asante.